Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwa mitandao ya kijamii. E bwana, tupo hapa na Diamond Platnumz, Simba kama Simba. Simba bana ameweza kuposti hapa taarifa ambayo inamhusu msanii Zuchu kwamba siku ya tarehe 4 atakuwa na shughuli pale Mkapa Stadium, atakuwa na perform, inaitwa ni Teachers Festival. Zuchu atakuwa kule Teachers Festival, atakuwa pale Mkapa na perform na utakuwa ni uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium siku ya Jumamosi tarehe 4 Disemba, na kiingilio kitakuwa ni shilingi 3,000, VIP kitakuwa ni shilingi 50,000. Alafu utakuwa ni RJ the DJ. RJ the DJ atakuwa pale anakinukisha. Kwa Zuchu atakuwa pale anakinukisha, na Zuchu pia akaja akaposti kwenye page yake ya Instagram baada ya Diamond pia kuwa ameposti hiyo taarifa. Zuchu naye akaposti na kusema kwamba akawataarifu mashabiki zake pande zote za dunia muweze kujua nini kinaenda kutokea siku hiyo. Zuchu kaposti picha hiyo safi, akaja kusema kwamba ameposti hiyo picha na kuja kusema kwamba tarehe 3 mwezi wa 12, tarehe 3 mwezi wa 12 maana yake kesho kutwa, tarehe 3 mwezi wa 12 2021 atakuwa Mkuranga Pwani. Atakuwa Mkuranga Pwani anakinukisha. Hiyo ni ratiba yake ya Zuchu. Mkae mkao wa kula, tunasema mkae mkao wa kula mashabiki zake Zuchu. Tarehe 3 mwezi wa 12 atakuwa Mkuranga Pwani. Tarehe 4 mwezi wa 12 atakuwa Mkapa Stadium ambapo itakuwa ni Teachers Festival. Kiingilio itakuwa ni shilingi 3,000 kwa 5,000 VIP. Alafu akasema kwamba tarehe 11 mwezi wa 12 atakuwa Malindi Kenya. Tarehe 11 mwezi wa 12 atakuwa Malindi Kenya. Kwa mkae mkao wa kura. Kwa hiyo tarehe 3 mwezi wa 12, tarehe 4 mwezi wa 12 na tarehe 11 mwezi wa 12, hizi ni show ambazo kaziandaa Zuchu. Atakuwa Mkuranga Pwani, atakuwa Mkapa Stadium, atakuwa Malindi Kenya, siku hizo alizozitaja. Kwa hiyo unaona sasa hivi kijana au binti huyu kaamua kufanya kazi, kazi juu ya kazi, anatoa kazi, inaingia kazi, kazi juu ya kazi. Unaambiwa sasa hivi hamna kupoa, hatupoi sisi, ni kazi tu, ni mwendo wa kazi mwanzo mwisho, hamna kupoa. Basi kwamba Zuu kama Zuu, tunakupenda sana. Sasa kwamba I say, kwa hiyo na yeye pia anatangaza show, sio? Anasema kwamba acha kutembea na watu wanaotumia uchawi. Acha kutembea na watu wanaotumia uchawi. Anaambiwa nani? Si Zuchu, sijui ni nani? Sijui. Huyu anasema kwamba, anasemaje huyu? Shoga kabaya na hiyo rangi utatutesa sana na macho yako hayo. Anasema kwamba natamani niwe hicho kiti jamani. Zuchu yuko vizuri sana. Huyu jamaa anakuambia anatamani kuwa hiyo rangi, hiyo hicho kiti hicho kalia Zuchu. Anasema kwamba hebu nipe sukari na miliki Zuchu. Anasema kwamba Zuchu, anasema hi, anasema kwamba nakupenda sana. Anasema kwamba yo Nicki Minaj wa Bongo tunakuelewa sana Zuchu kama Zuchu. Anasema kwamba Kenya tunakusubiri sana Zuchu, njoo basi utupe burudani. Njoo basi utupe burudani. Anasema kwamba congratulations Superwoman. Anasema kwamba Zuchu ni wa moto sana. Haya mtoto wa Khadija Kopa tunakusubiri. Wanasema kwamba utafikiri haufi jamani, ulivyo mzuri utafikiri haufi. Mwenyezi Mungu akuweke sana kwa ajili yetu. Mwenyezi Mungu akuweke sana kwa ajili yetu Zuchu, tunakupenda, tunakupenda tena. Wanasema kwamba sisi tulikubaliana 2020 ishapita jamani. Wanasema kwamba hapo mwisho umekosea, umeandika 2020 baadaye 2021. Hiyo ni typing error tu waga zinatokea. Wanasema kwamba go girl, wanasema kwamba queen, wanasema kwamba Zuchu naona sasa zinakunya sasa. Aise, wanasema kwamba naona sasa hivi mashape yako yameongezeka au umeshafanya surgery na wewe. Yeye huyu analo la kwake OG, mambo ya surgery hayupo tena na hana huo mpango. Mambo ni bulbul, mambo ni mazuri. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu ambacho kinaweza kumpelekea akaenda kufanya surgery. Na timu zake wanasema kwamba siku akianza kufanya masurgery ndio siku ambayo wataanza kumchukia kwa sababu hawapendi kuona mtu anafanya surgery, unajua. Wanasema kwamba Zuchu no, kwamba sio ya kukosa hiyo ya Kenya, mimi nitakuwepo. Wanasema kwamba Zuchu jamani, kwani Malindi tumerudishwa 2020? Wanasema kwamba nakupenda sana Zuchu. Wanasema kwamba gauni kabisa la mpira hilo. Wanasema kwamba nywele sasa jamani, nakupenda wewe mwanamke. Wanasema kwamba ui Malindi wapi jamani exactly. Wanasema kwamba Mkuranga ukumbi gani dada? Wanasema kwamba Zuchu the sweet sugar, sugar sukari tamu, tunakupenda hivyo hivyo. Unasema kwamba natamani niwe hicho kiti, anatamani kuwa hicho kiti Zuchu, huyu mwamba anatamani kuwa hicho kiti.
Anasema kwamba Zuchu Queen cha utundu. Anasema kwamba nakupendaga wewe dada Zuchu, hatari sana. Anasema shoga kabaya na hiyo rangi inatutesa macho. Anasema mziki ni haramu, wewe mtoto wa Kiislamu kwa nini unasikiliza mziki, unaimba mamziki ya nini wakati dini inakataza? Wanasema kwamba umependeza mwaya Zuchu, kipaji kingine from WCB. Wanasema kwamba Zuchu weka zuri jamani, umependeza sana, kuja hapa. Wanasema kwamba karibu. Wanasema kwamba huyu alimvalisha Zuchu wetu wigi apigwe mawe. Wanasema kwamba chukuchuku Zuchu sukari sugar sukari. Wanasema kwamba Zuchu kama Zuchu kijana binti wa Mondi. Wanasema kwamba Zuchu endelea tu hivyo hivyo, usikate tamaa, wewe ushakuwa msanii mkubwa. Aendelee kuimba tu hivyo hivyo, ashakuwa msanii mkubwa. Kwa hiyo naamini kabisa maneno hata kabla hujamwambia wewe, aishaambiwa na uongozi wa WCB kwamba wewe ni msanii mkubwa, endelea kuwapa shows watu tofauti. Ndio maana atakuwa Kenya, atakuwa Malindi, atakuwa Malindi huko, atakuwa wapi huko Sipwani, atakuwa Dar es Salaam, atakuwa anapiga show sehemu tofauti, ni kwa sababu ni msanii tayari ashakuwa mtu mkubwa, mambo juu ya mambo, kazi juu ya kazi, yani bumper to bumper. Babu Tale hapa namuona pia amekuja kutia neno na watu wengi hapa wanazidi kutoa maoni yao kuhusiana na show ambayo ataifanya Zuchu siku ya tarehe 3 na siku ya tarehe 4 pamoja na tarehe 11 huko Kenya mwezi huu wa 12. Wasanii wengi sana miezi hii ndio miezi ya kupigia pesa, ni miezi ambayo wanapiga shows nyingi sana kwa sababu wanaenda kufunga mwaka. Ndio maana kuna wengine huwa wanatoa nyimbo sana nyingi kwa mwezi wa 11 ili mwezi wa 12 anapoanza kuzunguka kwenye mikoa sehemu tofauti anapiga pesa za kutosha, kwa sababu anakuwa anafuatiliwa na watu wengi, nyimbo zake mpya zinakuwa zinaimbwa sana mtaani. Kwa hiyo huu ndio muda wa kwenda kupiga pesa kwa wasanii hawa. Mwezi wa 12 huu ndio mwezi wao wa kupiga pesa, pesa mingi na inaitwa pesa mingi sana. Wasema kwamba Zuchu wewe siku hizi hapana kwa kweli lakini Zuchu yupo single eh. Zuchu hana mshikaji by the way, hana mpenzi ambaye tunamfahamu. Ni kama vile tu bosi wake Diamond hana mpenzi ambaye tunamfahamu. Wote wapo tu matazamana. Ndio maana hapa kaandika upuzi, anasema kwamba inaonekana Zuchu na Mondi wanafahamiana kiundani zaidi. Wanafahamiana si mtu na bosi wake. Babu Tale akasema kwamba hapa Bi Mpemba umependeza sana ise. Akasema kwamba asante mheshimiwa bosi. Mozioba akasema kwamba Zuchu, anasema anajiita Zuchu Zuchu Reporter, akasema kwamba can't wait. Anasema kwamba hitmaker Zuchu tunakupenda sana, only one queen. Anasema kwamba pole kwa pozi, pole kwa pozi mami. Anasema kwamba hata kama ni Pwani University mimi nitakuja, hata kama ni Pwani University mimi nitakuja. Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo.